Mama Makinda kama alivyosema yeye mwenyewe, nilifanya naye kazi kwa karibu sana miaka 5 akiwa msaidizi wangu nilipokuwa waziri mkuu, lakini ndiye aliyetuletea yale aliyokuwa akifanya Sokoine na tukayaendeleza. Mimi nilifanya kazi kwa karibu sana na Sokoine. Tulikutana kwenye baraza la mawaziri mwaka 76. Mwaka 77 akateuliwa kuwa waziri mkuu, na kwa utaratibu wa wakati ule kwenye baraza la mawaziri makamu wa rais alikuwa anakaa kulia kwa rais, waziri mkuu anakaa kwa kushoto kwa rais, na mwanasheria mkuu anakaa kushoto kwa rais, next kwa prime minister. Kwa hiyo tulijikuta tunakaa pamoja. Kwenye bunge ilikuwa hivyo hivyo, anapokaa waziri mkuu anayefuata ni mwanasheria mkuu. Kwa hiyo wakati wote tulikuwa pamoja na tulikuwa tunafanya kazi kwa pamoja, lakini pia imani zetu na maono yetu yalikuwa yanafanana, na hasa kwenye swala la rushwa na ufisadi tulikuwa na maono ya aina moja. Sokoine ni kiongozi aliyeandaliwa. Aliandaliwa na jamii yake ya Kimasai, aliandaliwa na chama cha TANU, aliandaliwa kuwa mwaminifu kwa nchi yake, aliandaliwa kuwa mwadilifu, aliandaliwa kuwa mwenye nidhamu, aliandaliwa kuwa mchapakazi. Mkiona jamii ya Kimasai, Sokoine alikuwa rika letu, na wanao tunaozungumza mambo ya rika kwenye makabila ina maana yake, kwa sababu ndio ina determine kubadilishana majukumu. Na jamii ya Kimasai ilikuwa inaandaa vijana wake Morani hao mpaka wanaona huyu anafaa kuwa kiongozi, ndio wanamteua kiongozi. Wakati tunazungumzia, wakati Mwalimu amekwisha onyesha kwamba anaondoka, ilibidi tutafute utaratibu ndani ya chama wa kuweza kumpata mgombea, kwa sababu kabla ya hapo ile alikuwa swala ilikuwa inafika wakati mnajua atakayeteuliwa ni Mwalimu, sasa anatoka, tutafute njia ya kumpata mgombea. Kwa hiyo tukapitia kanuni zile, na ndio yakaja mawazo ya kusema kwamba tuwe na fomu, watu wajaze fomu, wachambuliwe, pigiwe kura. Sokoine kwa jinsi alivyoandaliwa, alipozungumza akasema, mimi naona tabu sana juu ya jambo kama hili. Anasema jamii gani haiwezi kutambua viongozi wake mpaka iwatafute kwa karatasi? Ni kwa sababu alikuwa ameandaliwa kwamba wanajua kiongozi anaweza kutokea. Hiyo ni moja. Nasema aliyosema Mama Makinda, uadilifu, uaminifu, nidhamu na kuchapa kazi kwa Sokoine ilitokana na jinsi alivyoandaliwa. La pili ambalo ningeongezea juu ya aliyosema Mama Makinda kuhusu uongozi wa Sokoine. Sokoine aliamini kiongozi ni lazima kwa imani yako uwe unaamini kwamba una uwezo wa kufanya kazi uliyopewa. Kama unaona huna uwezo wa kufanya hiyo kazi, usikubali. Na alionyesha kwa mfano, Sokoine aliteuliwa kuwa waziri mkuu mwaka 77. Tulifanya uchaguzi mwaka 80. Mwalimu alikuwa anataka aendelee. Sokoine akakataa. Akasema kwa jinsi alivyofanya kazi Na afya yake na maarifa yake angependa apumzike. Sijui ni wangapi wa viongozi ambao wanaweza kupata nafasi hiyo kisha wakaja wakasema, hapa, hebu mniache nipumzike. Alikataa. Alisema nimekushafanya hii, nahitaji muda kupumzika, kwa sababu nikiendelea sioni kama nitafanya kazi kama ninavyohitajika. Miaka miwili baadaye, bado Sokoine anahitajika katika uongozi. Mwaka 80 tumefanya uchaguzi ndani ya CCM. Baada ya kuchagua halmashauri kuu, ilikuwa ni juu ya mwenyekiti kufuatana na kanuni za chama alete majina mawili ili halmashauri kuu ichague katibu mkuu. Na kwa kuwa kwenye mkutano mkuu waliopata kura nyingi ilikuwa ni mzee Kawawa na Sokoine, akachukua hayo majina akasema chama kinaonyesha kwamba kina imani na hawa, kwa hiyo nitapeleka halmashauri kuu iteue yeyote kati ya hao. Alipoambiwa Sokoine ni mtu wa kawaida hivi sasa, ni mbunge wa kawaida, ana nafasi nyingine na hiki ni cheo kikubwa, akasema hapana, mimi hiyo nafasi naomba mnisamehe. Na sababu aliyotoa akasema, mimi ni mtendaji, siasa siielewi. Kwa hiyo mkinipeleka kwenye siasa msitegemee matokeo makubwa. Sasa akabaki, maana katibu mkuu kwa wakati ule nadhani ndiye ilikuwa ukiondoa rais, makamu wake, anakuja katibu mkuu, kisha ndio waziri mkuu. Sokoine alikataa. Alikuwa ni mtu wa aina hiyo, alikuwa anakubali kufanya kazi ambayo anaiweza, sio kwa ajili ya maslahi yake. Na kwa mila za Kimasai alituambia kwamba ukishachaguliwa kuwa kiongozi unaaga familia yako, unakuwa sasa ni mtumishi wa jamii. Jamii ile itakuwezesha kuishi. Kwa hiyo hata alipokuja kwenye serikali amepata mahali pa kukaa, anapata mshahara, hakuhitaji kwenda kutafuta mali zaidi. Mkitafuta Sokoine alibaki na ng'ombe wake tu, hakuanza sijui kutafuta utajiri wa aina nyingine. Juu ya kilimo, seme Sokoine alisimamia maendeleo kwa ujumla, lakini kilimo kilikuwa na nafasi maalum kama alivyoeleza Profesa Shiguji. Yeye aliamini nchi hii lazima tujitegemee kwa chakula, na alisimamia kilimo. Anna Makinda yeye ndiye alikuwa mfuatiliaji. Tulichukua, nilipokuwa waziri mkuu, tulichukua utaratibu ule ule aliyokuwa akitumia Sokoine. Sokoine mjue ni rika la pili la uongozi. Rika la kwanza la Mwalimu na wenzake wale, sasa nakuja ndio waziri mkuu wa kwanza anakuja nje ya wale waasisi. Kwa hiyo akaja na utaratibu wake wa kusimamia. Tulifuata. Sokoine alikuwa anafuatilia sana kwa kilimo, anataka awe na uhakika mkulima anapata mahitaji yake yote. Kwa hiyo kama ni zana, atakazania viwanda vilivyokuwa vikitoa zana vifanye kazi, wakulima wapate zana, wapate mapanga, wapate majembe. Alikuwa anasimamia kama ufi hivi, alikuwa anasimamia sana. Na hata mahitaji mengine yeye ilikuwa mbegu, pembejeo, mbolea, alikuwa anafuatilia kwa karibu. Wakati tuko tunafanya kazi, Anna Makinda ndiye alikuwa na orodha ile, yani anafuatia, anasema kama mnaagiza mbolea inatoka nje, mwanze kwamba mjue katika kijiji fulani inatakiwa mwezi fulani iwe imefika. Sasa muweke backwards, muone lini mnaweza kuiagiza ikafika Dar es Salaam, ikatoka Dar es Salaam ikafika mkoani, ikafika wilayani, ikafika kijijini, na atafuatia kwa kila kitu. Alikuwa anafuatia hivyo. Yeye kilimo alikazania sana, Na ufugaji. Ufugaji, yeye alikuwa ni mfugaji. Kwanza elimu, ndiye alianza kuwapa elimu Wamasai watokane na kutumikia mifugo, wafanye mifugo iwatumikie. Kwa hiyo hayo ndio naweza kusema kwa sababu muda wetu ni mfupi. Sokoine kama kiongozi, mimi sijui kama tunaweza kupata kiongozi wa aina ile ambaye hana tamaa kabisa, mtu mwadilifu, mwaminifu, mwenye nidhamu na mchapakazi. Wakati mwingine tulikuwa, maana alikuwa anafanya mikutano ya baraza la mawaziri. Yeye Sokoine kwanza alikuwa ni mtu soft spoken, alikuwa hafokifoki, lakini lugha yake ile ilikuwa clear, hamince words. Huwezi kama mnasimamia kazi, ukitoa taarifa kama hakuiamini hata kuachia. Basi huyu mimi ndiye Sokoine niliyomfahamu, na Profesa Shivji na Profesa Sungura wameeleza kwa upande wa kilimo alivyokazania kilimo, ufugaji, uvuvi. Alikuwa naamini lazima tuikazanie na tuwe self sufficient, ndio msingi aliyotuwekea. Kama anavyosema, mimi nilifanya kazi karibu sana na Sokoine, ingawa ni miaka 40 sasa tangu tutoke, kwa kuwa tulikuwa tunashughulikia matatizo yale, nilijifunza kwake, kwa sababu nilikuja kwa kuwa waziri mkuu nilikuwa najifunza kufuatilia na hasa kilimo, tukafanya hivyo. Mimi nadhani ni kiongozi ambaye hata vijana muandaliwe, mjue namna ya kuandaliwa ili ikifika unashika nafasi ile uwe mwaminifu kwa nchi yako, uwe mwadilifu, uwe na nidhamu, uwe mchapakazi.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.